Katika kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, wakulima mkoani Songwe hasa waliojiunga pamoja wameiomba serikali wajengee uwezo zaidi kuhusu manufaa ya ushirika wa sasa ili kutofautisha na ule wa awali.
Baadaye asipolipa mnampata wapi? Ameiba, ameondoka, mnampata wapi? Ndicho hicho tunachokisema. Kwa hiyo sasa tunasema serikali itoe elimu kwanza, watu watoe viingilio na hisa, ndio wawe wanachama, wawe tayari kwa kuchagua na kuchagua, lakini sio kwa mfumo wa leo.
Katika jukwaa hili la majadiliano nilitaka nijue ni namna gani washirika wangu katika maamuzi yangu wanavyoweza kusaidiwa.
Mwakilishi wa katibu tawala katika mkoa wa Songwe, John Mwaijulu, amewatoa hofu wananchi. Amesema serikali imewaonya na kuwataka wasimamizi na viongozi kubadilika ili kuepuka ubadhirifu uliotokea katika ushirika wa awali.
Kwa viongozi wote waliohujumu mali na fedha za vyama vya ushirika zikiwemo hisa, akiba, amana za wanachama pamoja na pembejeo, wabainishwe na wachukuliwe hatua za kisheria na kurudisha mali na fedha walizochukua.
Changamoto kubwa iliyopo ni yale mazoea ambayo yalikuwepo hapo nyuma kabla ya serikali kuleta huu mfumo sasa kwamba turudi kwenye ushirika. Kwa hiyo bado zile mentality na mitazamo ya watu bado hawajaelewa elewa vizuri, lakini bado kama serikali tunaendelea kutoa elimu.
Mratibu wa elimu ya ushirika katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Novatus Mwizarubi, amesema kuwa ushirika ndio chombo pekee kinachoweza kuleta mabadiliko chanya kwa wakulima wadogo nchini, hasa katika awamu hii ya kujenga uchumi wa viwanda.
Walikuwa na mitaji midogo, walikuwa na shughuli ndogo, lakini hatimaye wameweza kukusanya mitaji, wameanza kufanya shughuli kubwa, wameanza kupata mitaji mkubwa kupitia vyama vya ushirika. Lakini pia wameweza kupata masoko ya mazao, wameweza kupata pembejeo bora na kwa wakati mwafaka.
Maadhimisho ya siku ya ushirika duniani hufanyika kila mwaka juma la kwanza la mwezi Julai. Festo Sikagonamo, TBC, Songwe.